Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kifua mbele, tuko na Yesu, maisha yetu salama.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa wewe mtangazaji kuja na kutaka taarifa ya maombi ya siku 21 ambayo tulianza tarehe 16 mwezi Januari. Namshukuru Mungu sana kwa kuja kwako, lakini kabla ya maelezo yangu naomba kumshukuru sana askofu wetu mkuu pamoja na kamati yake ambaye kwa neema kubwa walipata hekima hii na kutuletea ratiba ya haya maombi. Maombi haya yamekuwa baraka sana kwangu mimi mwenyewe binafsi, lakini pia yamekuwa baraka sana kwa kanisa letu la mahali hapa, na yamekuwa baraka katika section yangu ya Tabata. Hata kwa taarifa tu kwamba jana nilikuwa na kikao cha wachungaji wa section yangu ya Tabata na wametoa pongezi na taarifa zimekuja nzuri sana kwamba maombi yanaendelea kwa nguvu katika makanisa yetu ya Tabata. Na sasa nije kwa kanisa langu la Kisukuru Segerea ambalo hasa ndilo ninalolichunga. Mungu ameonekana kwa viwango vikubwa sana. Kwanza watu wamekuwa na mwitikio mkubwa, wamekuwa na hamu na uamsho mkubwa wa kuomba, na Mungu ameitikia maombi yetu kwa level kubwa sana. Watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, tumemwona Mungu kwa kiwango kikubwa. Hata kesho Jumapili tuna nafasi katika ibada yetu ambayo tutakuwa nayo kwamba watu watashuhudia baadhi ya matendo makuu ambayo Mungu amewafanyia ndani ya siku hizi 21. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa hekima ambayo askofu wetu mkuu alimpa neema na kuyaleta katika kanisa letu la nchi, na tunashukuru sana utekelezaji wake haujawa mzigo, umekuwa baraka sana katika kanisa letu. Kwanza kwa habari ya kesho, ninaleta mwito kwa kila mtu ambaye ananitazama na kunisikiliza kwamba ibada yetu itakuwa nzuri sana kesho, ambayo tutaianza saa 12 na tutaendelea, tutakuwa na ibada moja kesho. Tutaanza saa 12:30 mpaka saa 5 kamili tutakuwa tumemaliza ibada yetu. Na ninatoa mwito kwa yeyote ambaye anasikia baada ya ushuhuda huu kwamba kanisani kwetu kuna neema kubwa, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, lakini watu wanasikia neno la uzima, neno linalosababisha watu waachane na mabaya yote ambayo yanawatesa katika maisha yao. Kwa hiyo ninawatoa mwaliko kwamba waje kanisani kwetu, na ratiba yetu kama nilivyoeleza inaanza saa 12:30 mpaka saa 5 kwa kesho, maana tutakuwa na ibada moja. Lakini pia mazingira ya kuja, namna ya kufika hapa kanisani, ukitoka kokote unakotoka kwa magari yanayokuja Segerea, ukifika Segerea kuna magari yanayoenda Bonyokwa. Unapanda hapa kutoka Segerea mpaka kabla hujafika Bonyokwa kuna kituo kinaitwa Kwa Pengo. Ukishuka hapo pana bango letu kubwa, utaliona kanisa kushoto kwako ukitoka Segerea. Lakini ukitoka Bonyokwa ni kulia kwako, na ni mahali pazuri panafikika. Parking tunayo, kanisa letu ni zuri. Karibu sana tena, karibu sana. Kuhusiana na Tanzania, kwanza nianze na shukurani kwa Mungu kwa sababu mimi ni moja ya watu ambao wametembea kidogo nje ya Tanzania. Kwa hiyo naijua Tanzania nchi yangu, lakini pia najua na baadhi ya nchi za nje. Tanzania tumependelewa sana na Mungu. Mungu ametupa neema Tanzania kuwa na nchi nzuri ya amani, nzuri na nchi ya chakula kingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tuna nchi nzuri. Lakini ninavyoitazama Tanzania kwa mfumo tulionao sasa wa kanisa letu, nina hakika kwamba Bwana atajipatia mavuno yasiyo ya kawaida kwa sababu ya kiongozi wetu mzuri ambaye Mungu ametupa kama zawadi kwa nchi yetu ya Tanzania. Hata nje ya mipaka yetu ya Tanzania anatamaniwa na mataifa mengi kwamba angeenda huko kuwachunga. Hata hivyo ana vyeo vikubwa tu nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ninavyoitazama Tanzania kwa mfumo wetu na uongozi wetu tulionao ni kwamba Tanzania inakwenda kuwa na mapato makubwa, mavuno makubwa Mungu anayokwenda kujipatia katika nchi hii.
Pengine sasa nini mafanikio ya kanisa lako na malengo ambayo umejiwekea kwa mwaka huu 2023?
Malengo, tunayo malengo ya aina mbili. Kwanza tuna malengo ya kuboresha miundombinu ya kanisa letu. Kanisa letu tunahitaji kulibadilisha kabisa lilivyo, na tunataka liwe zuri la kisasa. Ndio malengo ya kwanza. Lakini malengo ya pili ni ya kiroho, kwamba tumekuwa na semina, tumejipanga kuwa na semina na mikutano mingi ya Injili, ikiwa pamoja na mikesha na maombi ya mfululizo. Kwa hiyo ninamwamini Mungu ya kwamba katika haya kanisa letu litatanuka, litakuwa na kuongezeka kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hasa ndiyo kazi ambayo Bwana ametupanda tuifanye hiyo kazi.
Mafanikio.
Ya Mungu ametufanikisha sana. Katika kanisa letu tumekuwa na watu wa kutosha, pamoja na kwamba tuna jitihada nyingi za kuhubiri na kufanya mikutano na semina za aina mbalimbali. Tunayo mafanikio makubwa kwamba watu wanaendelea kuongezeka na wanakuwa wengi nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo hayo ni maongezeko ambayo tunampa Mungu utukufu na heshima, kwamba watu wanaendelea kuongezeka kwa idadi, lakini wanaongezeka katika kumjua Mungu. Tunaona watu wanakuwa na vipawa na karama. Kwa hiyo maongezeko ni makubwa ya kiroho na haya ya kawaida. Kwanza, hii ni baraka kubwa na heshima kubwa kwa kanisa letu la nchi. Ni baraka kubwa na heshima kubwa sana. Na hii inathibitisha kwamba katika kanisa letu la TAG tuna kiongozi ambaye si kiongozi tu wa TAG, sasa anakwenda kwa kiongozi wa makanisa yetu ya Kipentekoste ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na mtangazaji, nikukumbushe tu kidogo kwamba askofu wetu mkuu anapendwa si na Tanzania tu. Fikiri tu kwamba katika makanisa yetu yote ya Assemblies of God duniani yeye ni mjumbe katika kamati. Lakini si hivyo tu, kija Afrika, yeye ni rais wa makanisa yetu yote katika bara la Afrika. Sasa unakuja katika nchi yetu ya Tanzania, yeye ni askofu, lakini si askofu tu, ndio juzi amechaguliwa tena kuwa mkuu, kuwa mwenyekiti wa makanisa yote ya Kipentekoste kwa jina maarufu CPCT. Kwa hiyo Mungu ametubariki, ametuheshimisha sana. Lakini hata hivyo, kwa neno langu la maana sana, naomba askofu pokee shukrani zangu ninazokushukuru na kukupongeza. Nasema hongera, hongera, na tuko nyuma yako kukuombea na kukutia moyo. Bwana akutie nguvu, Bwana akuwezeshe, Bwana atembee na wewe, Bwana aendelee kukutumia kwa viwango vikubwa zaidi. Mungu akubariki.